Mambo ni vipi? Uhali gani? Ni aje? Habari za wakati huu? Basi hizi zote ni salamu za dhati kutoka kwangu kuja kwako kulingana na umri wako. Hii ni Global TV Online, popote pale ulipo duniani unaitazama, na hii ni Global Leo. Oh yes, mimi naitwa Mr. Leo Joel Mbumi na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea karibu yako matukio yote yaliyojiri tarehe husika. Sasa siku ya leo na kufahamisha hii hapa na unaburudika pia. Tarehe kama ya leo Aprili 9 kuna tukio kubwa sana lilitokea kati ya nchi ya Ujerumani na Denmark. Tukio hili lilipelekea kutengenezwa kwa filamu hii hapa unayoiona kupitia kipindi hiki cha Global Leo ya Aprili 9. Filamu hii inaitwa Aprili 9. Ni filamu ya vita ya Denmark iliyotolewa rasmi mwaka 2015. Filamu hii iliongozwa na Roni Ezra kwa kushirikiana na waigizaji au wahusika wakuu ambao ni Pilou Asbæk na Lars Mikkelsen. Jina la filamu hii linasadifu kilichopo kwenye filamu husika, kwani filamu hii inaonyesha uvamizi wa Ujerumani katika nchi ya Denmark. Uvamizi huo ulianza mnamo tarehe 9 Aprili mwaka 1940. Bajeti ya filamu hii iligharimu kiasi cha shilingi milioni 22 za kisiwa cha Denmark, hii ikiwa ni zaidi ya dola milioni 3. Filamu hii iliungwa mkono na Taasisi ya Filamu ya Denmark, TV2 na Manispaa ya Haderslev. Uzinduzi rasmi wa filamu hii ulifanyika katika ukumbi wa sinema za Kidenmark mnamo tarehe 12 Machi mwaka 2015. Kwa asilimia kubwa, filamu hii imeelezea kilichotokea tarehe kama ya leo, ambapo mnamo Aprili 9 mwaka 1940 Ujerumani ilishambulia Denmark wakati wa vita kuu ya pili. Shambulio hili lilikuwa ni mwanzo wa shambulio kuu dhidi ya Norway. Kusudi la msingi la uvamizi lilikuwa ni kuitumia nchi ya Denmark kama kituo cha uendeshaji vita dhidi ya nchi ya Norway. Vikosi vya kijeshi vya Denmark vilikuwa duni katika idadi pamoja na vifaa, na baada ya vita vifupi basi walilazimika kujitoa. Baada ya masaa mawili ya mapigano, waziri mkuu wa Denmark kwa wakati huo Bwana Thorvald Stauning aliweka upinzani dhidi ya Ujerumani kwa hofu kwamba Wajerumani wataulipua bomu mji wa Copenhagen kama walivyofanya katika mji wa Warsaw wakati wa uvamizi nchini Poland mnamo mwaka 1939. Sasa kutokana na matatizo ya mawasiliano, majeshi mengine ya Danish yaliendelea kupigana, lakini baada ya masaa mawili zaidi upinzani wote uliacha mapigano. Kwa siku ya leo kipindi hiki cha Global Leo kinaishia hapa. Natumaini kwa dakika hizi chache umeburudika na kuhabarika pia. Kwa undani wa historia hii unaweza ukaitafuta filamu hii ya Aprili 9 ufurahie zaidi. Mimi naitwa Mr. Leo, mpaka wakati mwingine tuonane hapa hapa ndani ya Global Leo kupitia Global TV Online.